Aha. Na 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 na. Mambo yenu misishughuliki nayo, maisha yenu mi sina hoja nayo, kinachonihusu si lazima mkifahamu na kubaki mkipiga domo, mkipiga domo. Mlichotenda kwangu kweli hakifai, kiwango cha uchungu mlichonipa yani, chonihusu kwenu tena, chuki mlijenga kati ya mimi nanyi, kati ya mimi nanyi, sema chuki ni chuki, ndo nahisi nikiwaza jinsi mlivyojitolea kuniudhi bila matokeo yaani chuki ndo nahisi nikiwaza jinsi mlivyojitolea kuniudhi bila matokeo yani. Che, che. Aha. Oh, oh. Eh, eh. Okay, okay. Kila siku ninapoamka na kuianza siku mpya, nashukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, nasi nikijituma nanyi siku wataletea mimi, nami niwe na vyangu niepuke vya walimwengu. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu amuishi kusema, nami sijali yenu maneno, binadamu amezaliwa anasema. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu hamuishi kusema, nami sijali yenu maneno, binadamu amezaliwa anasema. Yeah. Yeah. Kukosa leo kwangu sio tatizo, nikitafuta nitapata kesho, nami nami ataletea pamoja na magumu nayopitia. Kukosa leo kwangu sio tatizo, nikitafuta nitapata, nitapata kesho. Ataletea pamoja na magumu nayopitia. Ehe, ehe, Rope. Okay. Anapitaga kibalazani, nguo kashusha makalioni, anajifanya yeye muhuni. Wenzie tulianza tisi, tutabadilishana majengo ya serikali. Mimi niende jela, ye aende mochwari. Tutabadilishana majengo ya serikali. Mimi niende jela, ye aende mochwari. Asidhani mimi ni mkimya sana, mwenzie naumia roho yangu, sije baadaye mikupata lawama, nikaribu sifi yangu. Asidhani mimi ni mkimya sana, mwenzie naumia roho yangu, sije baadaye mikupata lawama, karibu sifi. Ukimwona mwambie ama zake ama zangu nita ukimwona mwambie ama zake ama zangu nitakufa. Ukimwona mwambie ama zake. Aha. Aha. Ayo, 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 ayo. Mwambie sipendagi dharau, Tutachukiana sana, tutaonana wabaya sana sana, tutachukiana sana, tutanuniana sana, tutachukiana sana. Ish.
Ndio haya haya katika hii dunia, usianze kutulaumu mimi sijajiandaa au hatuja kuandaa. Ndio tunakuandaa sasa upate burudani, burudani ya muziki wa Kiafrika, muziki wa dance kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika. Nachomaanisha maandalizi mema hutoa vitu vizuri. Ndio maana siku hizi kuna shule ya kila kitu, na sisi tunakupa shule ya burudani. Sisi ndio wakali wa hizi kazi. Dance la Bongo la Kitanzania. Karibu tuenjoy vizuri hapa Ujanjani HQ, nikimaanisha TBC2 ya kijanja zaidi. Mimi naitwa Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV sauti ya radio. Leo nisiongee sana kwa sababu uzuri burudani ya leo tunakuandaa kisaikolojia. Uenjoy. Torega!
Oh. Oh. Asosie na ngai tala ndenge monoko ebalokuta e lefule epai ya miso miso mpe lokola ya lubaka te atengisi be mai moyibi mobimba koteli ngai na midi ye ayibi kaka mbeto nsalani bolingo ezali loko lalisano ya Nintendo epratika makase pai nyonso lize ezali eyozali nie aibinga mbeto yobosani kanape tapi pe ezali me yoyibi utiaje yobosani artisan artisan de shelinanga ngrope. Aha. Oh. Okay. Oh. Hata nikilialia machungu hayaishi. Kwa nini umeondoka? Sijui ulipo. Ninakunywa bia ili nisahau, kumbe nimezidisha mawazo. Kwa nini umetawala moyo wangu? We nikupende sana kama mtoto anavyo mupenda mama yake, kama mtoto wangu mie. Oh. Nisipokuona wewe nakosa raha, usingizi wa kitandani sipati kabisa. Oh. Tunaimba wote au sio? Eh. Wote. Ukisikia nimekufa usilete msiba, ila sherekea kwa sababu una roho mbaya, we mubaya. Kosa gani lisilo samehewa? Jifunze kusamehe, itakusaidia maishani. Marafiki wawili wawili na wapenzi we meniacha mpweke, baridie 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 baridie. Okay. Sila, I wanna hear you, Sila. Aha. Listen. Na akili ya njaa juu sifanyi ajizi na mjazi aja yanapita ngawizi. Ehe, ah, mama chanja, mama chanja, chukua vyote chukua, Hadhara akaikosa na hali, ladha yake msala, sila ya Kizanzibari, na misimpimi wala nikitaka nanipa ale sukari, shuga sukari, sukari, shuga sukari, sukari, shuga sukari, sukari, mrope. Aha. Aha, twende. Ngoja kwanza ni dange dange mambo ya kuwa na mpenzi. Nishazoea kwa mpalange, vipi unipeleke Mbezi? Ah, kutega unatega ila kupata masponsa. Tatizo nje shega ila ndani kujiosha. Sila. Aha. Chumbani yenesi unipatie panado, ochenga za Messi na mashuti ya Ronaldo. Yani ndani nikiingia anachukua anaweka. Aha, anachukua anaweka, anachukua anaweka.
Chochote kikipigwa live kinakuwa kina mvuto, haijalishi ni muziki gani. Sisi tunachofanya tuna beautify, kukupa kile kitu ambacho tunaamini unastahili, burudani ambayo hata kama wao waliifanya, sisi tunaifanya kwa ubora zaidi. Leo niko na mtaalam, kijana ambaye aliandaliwa vizuri shule kabisa ya muziki kwa ajili tu ya kukuletea mambo matamu, wewe ambaye unapenda muziki lakini pia mpenda burudani. Ni siku choche sana, nimesema naitwa Golden Golden, journalist ya Solo Sankara, sura ya TV Sauti ya Radio, na I'm ready to introduce to you one and only from Bagamoyo, Tasuba, Abby Africa.
Yeah.
Yeah.
Thank you, brother.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mzee wangu uko vizuri. Ni Bagamoyo tu au kuna vitu vingine?
Nashukuru. Ni mapenzi ya kufanya kitu ambacho nakifanya.
Aha.
Yeah. So asante sana.
Karibu sana mzee. Sasa mimi nataka kwa kuanza, wewe ndo unajua jina lako vizuri na unajua the way unajitambulisha kisanii.
Ndio.
Nataka Mtanzania ambaye kwa mara ya kwanza Abby anakuona na yule mwingine ambaye ni shabiki yako mpya kabisa na anayekufahamu pengine umeongeza AK nyingine maana tujaonana muda mrefu, naomba akusikie.
Okay. Naitwa Abby Africa. Abby Africa kwa nini? Ni kwa sababu ya kuipenda bara langu, asili yangu na rangi yangu.
Naam.
Yeah. Hilo jina unaweza ukaliona limekaa hivyo ukauliza nilipata vipi. Jina langu kamili naitwa Abisai. Abby Africa ilikuja kwa sababu nilikuwa napenda sana kutengeneza nguo ambazo naongeza na vitenge. So kwanza kuniita Mwafrika Mwafrika hivyo, ikaja hiyo Abby Africa automatic hivyo.
Okay. Okay. Ukasema sasa mimi hii nisiache iende bure.
Yeah.
Lazima niitumie.
Yeah, ni jina kubwa.
Abby, kwanza nikupongeze kwa mara ya pili na kukaribisha kwa sababu umefanya kitu kizuri.
Asante sana. Yeah.
Hata aliyeona unaona kweli tuna mtu. Umri wako na unachokifanya, kuna muda kama viendani mzee wangu.
Okay.
Ilikuwaje sasa kwa umri huu umetoshana hivyo? Kwa sababu kiukweli ni under 30, si ndio?
Yeah, of course.
Yeah. Kwa hiyo sawa.
Under 25.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Ehe, ilikuwaje mpaka kwa umetoshana hivyo kwa umri huu?
Yaani cha kwanza nasema ni mapenzi ya kitu ambacho nilikuwa nakifanya, kwa sababu haikuwa rahisi kila mtu kuamini kwamba, kwa sababu unajua upande wa sanaa unaonekana ni upande ambao una mambo mengi sana ya ajabu.
Naam.
Lakini namshukuru Mungu nilipewa nafasi na wazazi wakanifungulia mlango kwamba okay, unaweza ukafanya kitu unachokipenda. Nikaenda kupata darasa. Kipindi naendelea kusoma nilipata darasa, lakini pia nilipomaliza 4 nikawa nimeenda Tasuba. Yeah.
Kuna kasumba kwamba watoto wengi ambao wana vipaji wengi sana wana ndoto zao zinakufa kwa sababu ya wazazi. Wanaona yani easy way kupata pesa ni kuwa labda engineer, ni kuwa mwalimu, ni kuwa nani. Sasa hivi generation hii ndio kidogo kuna mabadiliko. Vipi kwako, umemaliza form 4 tu, hawakutaka uende advance usome chuo na vitu vingine kama hizo?
No, okay, nimekurusha ila kuna elimu hapo katikati nilipita, lakini nikaona okay, kwa nini nisifanye kitu ambacho ni maisha yangu, naweza nikakiishi na nilikwisha soma before.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo ikawa ni rahisi kujipiga msasa pale Tasuba. Yaani ningeweza kuendelea na kitu kingine na nina elimu nyingine sitaweza kuzitaja, lakini nazifanyia kazi na kwenye maisha yangu ya kila siku.
Ndio.
Hivyo natoa pia ushauri kwa wengine ambao wana vipaji.
Unawashauri sasa.
Wasitegemee vipaji peke yake. Kama nafasi ipo ya kusoma, wasome, kwa sababu kipaji kinaimarishwa na elimu ulionayo. Usitegemee tu kwamba una kipaji basi utaenda huko unakofika. Unaweza ukafahamika na watu, lakini kufahamika kwako kusiwe profitable, kusilete matokeo chanya kwa sababu haukuweka elimu kwenye kipaji ulicho nacho.
Abi, umeenda shule pia ya muziki.
Yep.
Hii shule ya muziki tunaitofautisha sana na muziki wenyewe kwa sababu wewe ni shahidi. Tukienda kwenye hit song Tanzania, wachache sana wamesomea muziki. Tukienda Marekani, wenzetu wamefanya muziki kwa profession. Utakuta wote wana degree, diploma za muziki, yani mambo kama hayo. Sisi tunashindwaje?
Sijui, labda ambao tunapita shule tunajiona tunajua kila kitu. Yeah, hii ipo pia.
Leo umeongea ukweli.
Yeah, kwa sababu ni kweli wengi ambao wamepita madarasani wanaona kukaa kwenye jamii kazi yao ni kukosoa vitu. Mziki mzuri au kufanikiwa kimuziki ni kutengeneza connection kati yako wewe na watu unaowahudumia, audience yako. Umeyaishi yale maisha ambao wao wanayaishi. Unachokiimba kinawaishi yani. Kwa sababu mtu ukiimba kitu ambacho anakiishi, anakipitia, anajua kati yako na wewe. Nje tu ya kujua connection inatengenezeka kati ya audience yako na ndio maana unaweza kuweka ufundi mwingi.
Mnakuwa mna chemistry.
Wengi waliosoma, wengi tulio niseme, tuliosoma mziki, unaweza kuweka ufundi mwingi lakini jamii haitaki kusikia ufundi.
Ndio. Zile nyingi.
Jamii inapitia mambo mengi. Tuna mambo ya mengine ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi. Yaguse yale, au kama ni mapenzi, yaimbe ambayo mapenzi yapo kwenye jamii, sio mapenzi ya kwenye TV. So ukifanya hivyo nafikiri kuna good connection kati yako. So sio tu kwa waliosoma. Hit song haitegemei umesoma au hujasoma. Hit song inategemea connection kati yako na audience. Umefanya kitu ambacho kina connect jamii unayohudumia.
Okay.
I think.
Lakini mimi nimejifunza kitu kutokana na hicho ulichokizungumza, kwa sababu hichi kipindi ni cha muziki wa dance. Ndio maana kinaitwa Dance la Bongo. Nimekualika kwa sababu unaimba live na unaimba nyimbo za Kiafrika zaidi. Naona performance zako unajitahidi kuchanganya mpaka taarabu sometimes napita nazo.
Yeah. Yeah, asante.
Yeah, na hiyo inaonyesha dhahiri shairi kwamba unajua jamii yako inataka nini au audience yako inataka nini. Muziki wa dance pia unaufahamu vizuri, sio?
Nafikiri.
Anguko lake ni baada ya kufika juu, wakashindwa kujitafuta. Kuna mifano ya wasanii ambao waliweza kujitafuta. Nikimtaja Koffi, ni kama miaka 40 anafanya muziki. Hajawahi kudrop. Akidrop ni kipindi cha mpito tu ambacho bado nyimbo zake za nyuma zinakuwa zinachezwa. Na yani wanasema kufika juu si shida.
Yeah.
Shida ni ku maintain.
Maintain, yeah.
Sasa unahisi tuzungumzie muziki wetu wa Kiafrika, muziki wa dance ambao hapa Bongo kwa sasa pia umeanza kurudi. Kwa nimeona unaweza kuimba mpaka kopi za nini na nini, na wasanii wengi hawafanyi hivyo kwa sababu wanaamini muziki huo umepotea. Kwa jicho la nje, kwa sababu ni mtu wa nje, unahisi nini ambacho kilitufelisha au kimetufelisha na solution yake ni nini?
Mi sidhani kama tumefeli, ila ninachodhani labda wengi wetu tunapenda urahisi wa kufanya vitu. Mziki wa live sio rahisi. Yeah, mziki wa live sio, lakini mziki pia wa live naona ni mziki ambao una pesa sana, yani kwa ninavyoona. Kwa maokoto.
Maokoto vijana wa sasa hivi wanasema
Of course watu wanapiga hela kupitia mziki wa live. Na natolea nisitaje majina, lakini kiukweli ule ni mziki ambao una pesa, ila watu wanaangalia gharama kwamba okay, mziki, wapigaji, sijui nini, ujuzi pia. Lakini pia kujitengeneza character yako, I mean ile identity yako mwenyewe. Kwa sababu tukizungumzia kama watu kama Twanga Pepeta walishajitengenezea kiasi kwamba wamejipata ya kiasi kwamba wana nyimbo pia ambazo jamii inazisikia.
walijipata.
So hata wakija wakipiga live pale wanawabeba watu wengi kwa sababu watu walishasikiliza kazi zao.
Yeah.
Sasa wengi tukiwa tunafanya labda mziki wa live kwa kupiga kopi za watu, hatujajitengeneza sisi.
No.
Naweza hapo nikajizungumza mwenyewe, nimejiminya kwa sababu natafuta namna ya kujipata pia.
Hata wewe ndio. Okay.
Nimeshaandaa kazi, natumaini nitazitoa, na baada ya kuzitoa kwenye kila event, hata hizi nilizokuwa napata, nilikuwa napenda kufanya live.
Yeah. Okay.
Kwa sababu naamini ule mziki ni mziki ambao utaniimarisha, naendelea kujifunza kila siku, si rahisi. Umeona?
Sisi bwana tunachokifanya kwenye Dance la Bongo ni kuzungumza na kufanya, kwa sababu tunaamini Abi ana talent.
Kwa yeah.
Tunaamini na kuna kijana mwingine yuko nyumbani ana talent kama Abi, lakini labda tu ni nafasi anakuwa ameikosa.
Okay.
Tunachozungumza unaweza ukakiona na ukakisikia vile vile.
akikifanya mwenyewe. Ngoja tukaona kete nyingine kutoka kwa Abby. Let's go.
Right.
Oh, are you happy? Uh-huh. Oh, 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 oh. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Engozi nyeje ngukindi, engozi nyeje ngukindi. Maria Salomo amawe, Maria Salomo. Ayenda kabilingi mua, ayenda kashatungi mua. Chilinge na mwanzo mngoma, kuchumbo ubili wazungu, akubeza kita kita. Sanga mabaseke sifabili, pamba zakapala Salome, pamukusomu yukwikunda. Shanga oba maini mupya, shanga obu mupya yanga mabele, jeleketwe ketangoba. Kolela baluguna hey, kolela ngambe, kolela, kolela ngambe, kolela we, kolela ngambe, kolela we, sila, aha, oh, eh, aha. Listen, aha, aha. Baby, nimekuweka moyoni nawe umeniweka moyoni, usije niacha nitaumia mama. Nilienda kwa wazungu wanaongea kizungu, nilienda kwa wazungu wanaongea kizungu, na mimi nikaongea kizungu. Aha. Baby give it to me, aha. Baby give it to me. Baby give it to me. Baby give it to me. Ah, baby give it to me. Ah, baby give it to me. Aha. Aha. Ehe. Mbie mwenzako nyang'anya. Mbie binzari wendonya. Baby kwa ngwaru nisimamie kama kangaru. Ibane kangwaru. Babu Juma mpige kwa kwaru. Asa chambua kama karanga wei. Aha. Chambua kama kalanga mama. Chambua kama karanga we. Hey, chambua kama karanga saliwe. Hey, kolela balugu na hey, kolela nkambe. Kolela bazaile mama, kolela ngambe. Kolela TBC we, kolela ngambe. Hey. Listen, listen, listen. Aha. Ah, unaota mapembe ongeze mkia. Na ukinibip tunakupigia. And let me make one thing clear. Blah, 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 sitaki kusikia. So simba, so chui, so mamba. Ngozi yangu inatosha kujigamba. Na sina maneno kwenye kanga. Kazi ya kazi, yani bamba tu bamba. Kuza unaweza kuza kizaza. Sinzia na fegi uchome kibanda. Kalale wote ndoto zako za kitanda. Si bado tupo macho mida ya wanga. Kaza mkanda ama ufuate nyayo uchane msamba. Pasua anga, pasua miamba. Tunasemaga asa chambua kama karanga, hey. Hey, chambue kama karanga wewe. Hey. Listen.
Baby sawale, sawa sawa sawale, sawa sawa sawale. Tena baby sawale, sawa sawa sawale, sawa sawa sawale. Ai. Msilie, mnafanana garamie, yalinikuta vile vile. Jikaze usilie, jikaze usilie, maumivu ya penzi bora tulewe tucheze leo. Ndombolo ya solo, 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 ndombolo. Anajua kunirusha roho, wakiniona ndo wanashikana na love bites kwenye shingo, kwa mdomo ndo wanalishana. Yalawe, yalawe inauma. Aha. Yalawe, yalawe inauma. Yalawe, yalawe inauma. Natamani nimtukane, ila nikimwona nabaki kigugumizi. Tamani wafe baharini, alafu huyo papa hapo nimle nimshibe na mibanweke hapa. Wivu umenishika, nimechoka, nimechoka. Hey. Ah ah. Eh eh. Say, baby sawale, sawa sawa sawale, sawa sawa sawale. Baby sawale, sawa sawa sawale, sawa sawa sawale.
Wanakwambia shida sio chakula, je, pishi linaita eh? Wanakwambia kwetu sisi sasa, sisi watu wa dansi ni kwamba mchele kilo 1 nazi 7, kuhakikisha tu pana unapata ladha zote. Ndio maana tuna gitaa kidogo, tuna drums, tuna nini, yani ili mradi tu tukate kiu yako ya kiburudani ambayo unakuwa umekaa nayo kwa takriban wiki zima. Dansi la Bongo ndio suluhisho ya hayo mambo, ndio maana tuko hapa wakali wa hizi kazi. Golden Golden Journalist Solo Sankara, hey, hey, sura ya TV, sauti ya redio, mtoto mdogo mwenye bahati zake, lakini sio Abi.
Yeah.
Abi Africa.
Yes.
Una bahati sana mimi niseme, kwa sababu unaonyesha unafanya kile kitu ambacho unakipenda.
Asante.
Kwa umri wako na unachokifanya nilikwambia vitu viwili tofauti. Exactly time ambayo ulianza kufanya muziki ni lini?
Mziki muda kidogo.
Ulikuwa na umri gani? Kwa sababu kuna watu wanatazama TV.
2011.
Okay.
Yeah, nimeanzia church.
Kwa ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo kwa miaka 12 nafikiri.
Okay.
Yeah. So nikaanza kufanya mziki kanisani, kupiga kinanda, kuimba.
Kwa hiyo hapo ndo ukaanza kufanya muziki.
So nilianzia huko.
Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye alikupa hope mpaka unajua vitu vinaendaga na nini wanasema? Mtu akujaze kidogo hata kama sio kwa kiwango hicho.
Okay.
Nani alikujaza siku ya kwanza?
Cha kwanza ni audience ya kwanza niliyokutana nayo.
Ili kujaza.
Church. Yeah, of course. Niliimba, sikuwahi kusimama mbele ya watu, lakini nikapigiwa makofi, watu wakanionyesha upendo, nikaamini kwamba hiki kitu kinaweza kikanifikisha mbali.
Naam. Ndio. Ukaona utafika mbali, una kitu.
Yeah, this. Lakini aliyeni push sana ni mamangu.
Naam.
Mamangu anapenda kuimba na anajua pia, so yeah, shout out to mama popote alipo.
Of course tumpe shout out Mama Abi popote alipo.
So amen, amen.
Mungu aendelee kumpigania huko aliko.
So
Abi, ni familia chache sana husapoti muziki wa nje. Unapoanza kwenye gospel mnaweza tuko pamoja. Ila utapoanza kutoka nje kunaanza kuwa na obstacle.
yeah.
Kwako ilikuwaje?
Naamini kwenye watu kuweka trust kwangu. I mean watu ambao wananilea mimi.
Okay. Naam.
Kuangalia je, kitu unachokifanya kinaweza kikabadilisha matendo yako au kikakubadilisha ukaenda kwenye kuwa mtu mbovu au mbaya.
Hicho kitu definitely hakipo. Ni kwamba ya kwangu ni ya kwangu. Ninachokiimba naenda kuielimisha jamii, kuionya jamii, kuiburudisha jamii, si ndo kazi ya sanaa? So kitu ninachokifanya na matendo ni vitu viwili tofauti. Kama nimeamua kuwa mbaya ni mbaya tu, hata nikiimba gospel.
Hata kama usipoimba.
Hata kama nisipoimba kabisa. Lakini mziki ninaofanya sijau categorize kwamba ni gospel au secular.
Okay.
Mziki ninaofanya of course utaujua ukija.
Mimi nimefurahi kwa sababu ni moja kati ya movement ambazo tunazipigania sana kwenye live music au live bands ambazo tunaenda. Tunachohitaji walaji wa sasa ni kwamba tupate version tofauti tofauti. Ndio maana ukienda kwenye bendi za kisasa ambazo zimeanzishwa juzi, kama labda Tukuyu Town Classic, utakuta hata Twanga wanafanya hicho kitu. Mwanzo zinapigwa kopi ambazo ni universal, ambazo kila mmoja anakuwa anapenda kuzisikia. Unajua kuna nyimbo ambazo zinaishi.
Of course.
Kwa hiyo mtu anaanza huko, anapita Bongo Flava kidogo, anapita huko, anapita huko, kama ulivyopicha Mali ya Salome sijui na nini, alafu baadaye ndo anakuja kuperform nyimbo zao. Hii ni kwa ajili ya kubalance audience kwamba asije akaondoka.
Of course. Yeah.
Sasa hii kitu haifanywi bila backup, bila bendi, na inakuwa tamu zaidi mkiwa wengi.
Yeah.
Wewe unataka kutuletea matamasha aina gani?
Okay.
Ya playback, ya live kama ulivyoimba hapa, na je kama live kama ulivyoimba hapa itakuwa na waitikiaji, itakuwa na wapigaji, yani utakuwa na bendi, yani nisizunguke sana, utakuwa na bendi.
Of course. Yani hiyo definitely ni ukweli kwa sababu nimekwambia napenda mziki mzuri. Mziki mzuri ni live music. Napenda live music. So after nikisha release kazi zangu na nikishaanza kufanya matamasha, nitakuwa nafanya kila mtu asikike. Kama ni backup, wawepo watu wa back vocals, kama ni kinanda kisikike kinanda, drums isikike drum, guitar isikike guitar. Inanifanya niishi mziki kuliko kuimba playback. Tunafanya sometimes kwa sababu kuna tamasha unakuta labda halina live music. So huwezi ukashindwa kukataa hiyo pesa.
Katika kujaribu kukutanisha vizazi. Unajua tunachokifanya hapa ni kukutanisha vizazi. Moja kati ya ngoma ambazo zimeishi sana, kiukweli Associate ya Faustin Ipupa Nsimba, imeishi muda mrefu sana. Kwa sababu tu alitendea haki na ni ngoma ambayo imepigwa kopi sana. Yaani kama kuna ngoma zimepigwa kopi basi na yenyewe ni mojawapo. Wewe unajiandaaje sasa kwa ujio wako ili uweze kutupa zile punchline au mistari au melody ambazo always na zenyewe zitaishi?
Zitaisha. Nafikiri kubezi kwenye kitu nilichokiongea mwanzo kwamba nitajitahidi kuangalia jamii inahitaji kitu gani. Yeah, nikifanye kwa uzuri bila kuleta shida, kwa sababu kwenye kila kitu unachokifanya sio watu watakipenda 100%. Ila asilimia at least ziwe nyingi kuliko zile za watakao kuzikataa. So
Lakini Abi, wewe muziki wako ni kuwapa watu wanachopenda au kuwapa watu wanachostahili?
kuwapa watu vyote viwili brother, vyote viwili. Kuna wanachostahili na wanachokipenda.
Kwa sababu tunachozungumza hivyo ni kwamba of course.
Unaambiwa ukweli unauma. Ukweli unauma. Kwa hiyo mtu anayekuambia ukweli, kuna muda pia anakuambia unachokipenda ili umfurahie alafu akwambie ukweli. So kikazana na ukweli peke yako utapoteza. Yeah.
Shule tunafundishwa kubadilisha jamii katika mitazamo mbalimbali. Kuna vitu ambavyo lazima tuvifanye kwenye muziki, kwa sababu kazi ya muziki sio kuburudisha tu peke yake, lakini tunaburudisha, it's like edutainment, ni ndani yake kuna elimu.
Kuna elimu.
Taifa lako Abi ni Mtanzania, unalipenda pia.
Yeah.
Umepanga kufanya nini kwenye sanaa yako juu ya taifa lako la Tanzania?
Oh, hilo swali zuri kwa sababu yeah, kitu kikubwa cha kwanza kulitangaza kupitia kuna sekta ambayo ni sasa hivi inaingiza kipato sana, utalii.
Naam.
Yeah, of course, so watalii ni wengi, so nimefikiria kufanya project za kuhusu utalii. Lakini kingine hicho nahisi ni kikubwa ambacho kitafanya mataifa mengine yafahamu, sababu kwenye mambo ya michezo na nini tunaamini timu zetu zinafanya vizuri, ila kwenye upande huu wa burudani basi nitajitahidi kupitia utalii.
Naam. Wewe ni mwananchi nini mzee?
Kwa nini?
Timu zetu zinafanya vizuri au kwa sababu nimekuja mwaka huu?
Timu zetu zinafanya vizuri, timu zetu. Timu zetu.
Kwa sababu sasa hivi wanatembea kifua, yani hata kifua wazi unatengeneza jezi yao ile. Lakini raha ni kwamba tunachotaka ni kupush.
Unanitafuta. Yeah.
Unajua sisi ndo new generation. Sisi ndo kizazi kipya cha muziki, lakini sisi ndo kizazi kipya cha maisha ya sasa ambacho tunataka tufanye basi Tanzania watu tujivunie Tanzania yetu. Abi, ulishashindana mashindano tofauti tofauti. Sitaki niyataje, wewe ndio utataja ulipita wapi na wapi.
Okay.
Mimi kabla hujayataja nataka kujua mashindano yanajenga au yanashusha? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwenye mashindano maybe huwa tunakuwa judge na watu ambao hawajui muziki, au tunafundishwa kuwa maperformer ambao mwisho wa siku muziki wetu unakuwa kama Big G, tukitoka hapo tunashindwa kutengeneza cha kwetu.
Jambo la kwanza kuhusu judges, mimi hiyo naikosoa. Kwa sababu hata kama hajui mziki, ukitoa mziki unaenda kusikilizwa na nani? Na wanaojua mziki peke yake?
Na
Hapana. So yoyote ambaye anasimama kama jaji kwangu kwenye shindano lolote, namthamini. Najua hii ndo audience ambayo nitakutana nayo pia nikitoa kitu. So mashindano mimi yamenijenga. Of course nimeshiriki mashindano mengi, ila makubwa ambayo yameonekana
ndio nataka kuyasikia.
ni mangapi niseme? Ngoja nianze na Unitalent. Of course Unitalent ilinifungulia, kumbuka ilikuwa 2019 2020. So nilifanikiwa kufika mpaka final.
Usiturushe.
Oh.
Unitalent uliimba.
Yep.
Nataka kujua wimbo gani ndo watu wakakubali sasa uingie kwenye
Nahisi ni tangu siku ya kwanza niliimba, nilifanya mashup, nikaimba wimbo wa Duduke, nikaimba wimbo wa Slay, lakini siku iliyofuata pia nikafanya rumba nakumbuka.
ndo uliimba nini?
Siku iliyofuata nilifanya taarabu hivi.
Rumba gani?
Kuachwa. Yeah. So ilitembea nayo nikaamini watu tunaendelea kuachwa. Yeah.
Kuacha imeenda hiyo. Hebu kidogo basi.
Yeah.
Kwani watu unajua wanakuangalia na watu wako serious ujue.
Okay.
Kidogo. Kidogo tunajua tuna shughuli pevu, tuna shughuli nzito.
Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa kwa mawazo, kwa mawazo.
Kwa hiyo ulivyoimbia kuachwa tu watu kweli.
I love that song. Yeah, ilienda, ilitembea video yake ile.
Ilienda ile.
Yeah, taarabu pia hivyo. So
Mashindano ya Unitalent yalikufikisha wapi? Tuanzie kwenye Unitalent.
final nilifika mpaka final, lakini kunifikisha kwa maana ya faida ni kwamba watu wengi sana walinifahamu na nilipata connection nyingi za kuanza kuonekana.
Nini kilikuangusha?
Finally, I don't know, lakini ile kutokuwa mimi mshindi wa kwanza, wa pili wala wa tatu hakikuniangusha. Nilishinda mioyo ya watu brother. Baada ya kutoka pale nahisi nilipata interviews nyingi, nilipata nafasi nyingi ambazo zilinipa faida kuliko nadhani hata ningekuwa.
Okay. Unahisi ulistahili kuwa kwenye nafasi uliyokuwepo?
Nilistahili na ndio maana ilitokea na imeisha.
Kwa hiyo tumefunika kombe, mtihani umepita, umepita.
Ule umpita.
Mashindano mengine mashindano gani?
Mashindano mengine nikaenda Samia Taifa Cup.
Okay.
Hapa katikati kuna mashindano yalipita hayakuonekana, kama hayakuonekana na yao tuyafunike.
Kwa hiyo nachojaribu kuangalia ni kwamba haukukata tamaa.
No, sikukata tamaa na nilitamani kuendelea kwa sababu bado natamani nijue kwamba
Kwa hiyo ikitokea mashindano mengine
sasa hivi
au sasa hivi ushakuwa pro.
hapana, kama yako profitable.
Unaenda.
Kama yananilipa.
Okay, yani sasa hivi you mean business
Hiyo ni biashara tayari kwa sababu nimeshatumia nguvu kubwa kutengeneza labda hii sura yangu mpaka hapa nilipofikia. So siwezi tena kwenda kushindana, jamii yangu itaniona mimi pia ni mtu wa ajabu.
kabisa.
Nini ninachokitafuta?
Okay. Kwa huko umemaliza. Unapata shows sasa hivi. Unaona siku moja mjini Tanga pale, maana Tanga mwenyeji pale.
Okay.
Barabara ya tatu, barabara ya nane, majani mapana nini, fresh yani safi.
Lushoto.
Hii ni si haba, unajua ukiona unapata show watu wanalipa pesa wanaingia au unalipwa ili uende ukaperform, ni jambo kubwa sana. Haswa unawezaje? Unajua kuna watu wanaimba lakini hawajui show wanapataje. Una management ambayo inakutafutia show au kuna nini ambacho kilikufanya mpaka ukaanza ku
Jambo la kwanza, mimi sina management. Yeah, sina management na sio kwamba sitaki, natamani kuwa na watu ambao ni wawekezaji kwangu. So milango pia ipo wazi. So kuhusu kupata ni kulipa gharama. Niliposhinda Samia Taifa Cup, nilikurudisha nyuma kidogo, nikawa nimepatiwa nafasi na Wizara ya Sanaa kwamba nitakuwepo kwenye kila event ya kiserikali.
Naam. Okay.
Nilikuwa nalipwa pesa ambayo labda ni pesa nzuri ambayo sikuwahi kulipwa before. Sasa
Mbona hujasema sasa mapema eh?
ile pesa nikawa nawaza okay. Issue ni kwamba nilikuwa natafuta pesa au nilikuwa natafuta nafasi endelevu ya kupata pesa endelevu. So nikawa naitumia vizuri kwa maana ya kwamba nikipata pesa yoyote najitahidi kwenye hiyo event niende nifanye kazi kubwa ambayo itanisababisha nipate kazi nyingine. So nitabeba dancers, nitabeba wapigaji, haijalishi ile pesa inaishia pale yote. Sasa pesa yangu nakumbuka ya kwanza nzuri kulipo ilikuwa ni kama 800,000.
Ndio.
Lakini niliitumia kiasi kwamba ikabaki 75,000.
Umelipa watu nini preparation ya show na.
Na vingine ambavyo hata ukutarajia kuvikuta ukavikuta, na unajua uwezo ukailisha.
Okay.
Umeshaenda na watu, ilikuwa Dodoma hiyo Serengeti Festival. Enda na dansa na nilifanya vizuri kiasi kwamba ilinisababisha nipate kazi nyingine. Kwa hiyo ni watu wazidi pia kulipa gharama. Kwa nini uende peke yako tu ufanye kitu ambacho ni cha kawaida?
Na lazima usupport na wenzako.
Yeah, of course.
Oh, umezungumzia kwamba huna mdhamini.
Yeah.
Kwa hiyo unaitazama TBC2 ya kijanja zaidi muda huu. Ili kijana apate udhamini lazima aonyeshe uwezo. Dhamana haiji bila kuonyesha ulichonacho. Twende tukaone kete ya inaweza ikamshawishi yote akaja kutia hela kwa sababu uwezo wa kijana uko juu sana. 1, 2, toreka.
Aha. Kwanza salamu, miezi rudi miezi nenda ushanvotea. Yangu nidhamu nililalama, kajiuguza midonda nkingojea. Hukurudi ngo, napiga skupati ngo, hata salamu ni text no. Eti umepatwa, huyo aliyekupata akupe likizo basi njoo, mwingine atoke wapi? Sukari mimi karanga kashata, tukapewa tuzo basi njoo, sura nitaiweka wapi? Nauliza, mnayajua mapenzi? Ajuae mapenzi mkono juu. Aha. We mrope unayajua mapenzi? Ajuae mapenzi asimame acheze. Mlokozi na umwa na konda, tibani kwako kibunda, katu kwingine sanda, isije ntonesha kidonda. Irudiwe, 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 irudiwe. Say irudiwe, irudiwe, irudiwe. Wesilawe. Ehe. Aha. Say ulikusanya kuni kwenye baridi, tukoke tukaote, maji ya kisimani huku jaligi, twende tuchote wote, utambea ubunguni wewe wazidi, ukucha mpaka ute, ukapa moyoni wangu waridi, tukifa tufe wote, ulinitoa papara papara, wengine kawaona uchwara, jina langu ukachora moyoni, chotara wa bara ya mara kwa mara, makiskis ulinalalisha ya dis dis mayo. Aha, I miss you chi na umwa na konda, tibani kwako kibunda, katu kwingine sanda, isije ntonesha kidonda. Irudiwe, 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 irudiwe. Ah, wesila wote asa, kwa nini usimame mzima mzima we, cheza ngoma we. Aha, ukija ukivalie shanga na kiguo cha kanga, mzima mzima we. Mama, kiuno cha kwako mwenyewe, wala huja azima wewe, kata mpaka walewe walewe. I love you. Aha, 3, 2, 1, we say irudiwe, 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 irudiwe. Asante. Waambie TBC kumenoga. Aha. We. Aha. We. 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 Wanamwita Hans Bez. Wanamwita Simenya. Aha. Wanamwita Golden. We.
Anaitwa Abie Africa. Ni moja kati ya vijana ambao binafsi yangu naweza kuwapa udhamini kwa sababu dhamana yangu ni wewe kuja kuweka fedha, kwa sababu bila fedha huyu hawezi kwenda anapotaka kwenda. Anahitaji vitu vingi, lakini talent bila shaka umeiona inajionyesha. Na huu wimbo uliosikia una video yake, mwisho tutaicheki, lakini kwa raha na kwa starehe zaidi ukipata live bwana una enjoy. Abie, live unagonga.
Shukran.
Live unaua mzee.
Shukran sana brother.
Na starehe yetu sisi watu wa muziki ni live.
Yeah.
Hizo recording tunafanya tu kwa sababu ya kuwatumia watu walio Ulaya na mambo mengine kama haya. Na itafika wakati tutakuwa hatufanyi kabisa, tuna record tu live concert.
Muziki uishi. Yeah.
Unajua watu wetu kama upande wa gospel wameshafika mbali sana. Sasa hivi ukisearch nyimbo nyingi ni live tu na zinaenda.
Yeah, sana. Yeah.
Utasikia hiyo imeenda, ndio gospel sasa.
Yeah.
Kwa hiyo tujifunze pia kutoka kwao. Abie, naona sasa uko busy, kimya kilikuwa kirefu kidogo, mambo yalikuwa yameshikana kama unavyosema, shows nyingi. Umerudi unaniambia una jambo jipya unataka kuintroduce rasmi.
Yeah. Yeah.
Tupe maneno.
Okay, ni projects ambazo nilikuwa naziandaa, lakini katika hicho kipindi nilikuwa napata mafunzo kuhusu vitu vingi, marketing nini yalikuwa yanatolewa chini ya wizara yetu. So namshukuru mama kwa hiyo pia, kwa sababu ni nafasi ya pekee.
Ya, sawa sawa. Kweli kweli.
Nje tu ya elimu ya muziki, lakini nimefundishwa mambo ya masoko, mambo ya leadership in music, mambo mengi. So naendelea kusoma, lakini pia nilikuwa naendelea kuandaa projects. Namshukuru Mungu zipo nyingi za kutosha, na muda si mrefu kutokea sasa nafikiri nitaanza na kazi yangu ya kwanza.
Naam. Kwa hiyo ahadi ni kwamba sasa umekuja kutupa exclusive.
Yeah, of course, kwa sababu yeah.
Abie is back.
Kwa sababu nilitoa kazi before, kabla ya mashindano, kabla ya nini, inaitwa ilikuwa ni baada ya Unitalent, inaitwa Irudiwe, ambayo nilikuwa supported na Mr.
Naam. Yeah. Ndio. Naam.
Kiondocha. Yeye mwenyewe ndo mdhamini wa Unitalent, of course.
Boss le boss Kiondocha tunakusalimia.
Yeah, of course namshukuru sana kwa kuisimamia ile mpaka ikaisha. So kukawa na kimya kingi. Watu wajiuliza ni nini? Nilikuwa natafuta namna, okay, niandae kazi ambazo zitanitengeneza mimi, zitaonyesha identity yangu, lakini zitakuwa na mafanikio pia makubwa. Muda si mrefu.
Ya, sawa. Nimekuelewa na nataka kujua tu moja kwa moja kwa haraka haraka. Unajua sasa hivi kama umesoma mambo mengi marketing na nini, social media ziko ndo sehemu pekee ambayo watu wengi wanatumia zaidi kuwafikia watu wao. Vipi, uko active huko mzee?
Niko active kote brother.
Aha. Kwa haraka haraka tupitishe huko.
Yeah. Abie Africa, ABIE Africa. Abie Africa bila underscore.
Okay.
Yeah.
Na vitu vyako vingi unashare huko.
Instagram, YouTube, yani jina ni hilo tu kote, Abie Africa.
Oh, sawa. Kingine unajua ulivyotoka nyumbani, mimi na wewe tunatoka sehemu tofauti kabisa.
Kingine okay.
Tunawasiliana kwenye simu.
Yeah.
Kuna kitu ambacho ulikuwa umepanga bwana, mimi nikifika pale nisipoulizwa hichi interview yangu itakuwa haijakamilika. Unaondoka na msunjo umekunja. Nini ambacho ulipanga kuja kuzungumza na watu ambao wanapenda kazi yako?
Okay, kitu ambacho nilipanga kuzungumza na watu wanaoipenda kazi yangu ni kwamba wanisupport. Sijachagua kitu kingine, sijachagua wizi, sijachagua ujambazi. Nimechagua kitu ambacho ni nafikiri ni priority namba 1. Yeah, ni priority namba 1 duniani, sio mpira wa miguu.
Naam, ni muziki.
Mpira wa miguu namba 2.
Ni muziki.
Kwa sababu hata yeye wacheza mpira sometimes wanahitaji muziki ili wafanye mazoezi. Kwa hiyo muziki ni priority namba 1.
Hata wanapocheza mpira sisi tunakuwa tunawaimbia nje.
Watu wani support, tunakuwa tunawaimbia of course. Watu wani support na nitajitahidi kufanya kitu kizuri ambacho sitawaangusha. Kwenye makosa, kwenye mapungufu tunasameheana. Sisi ni binadamu, tunarekebishana pia. Yeah, so nipo tayari kuingia kwenye hii industry kwa sababu nimekaa chini yake kwa muda mrefu, nimejifunza vingi. Support ndio kitu kikubwa.
Tunachosubiri kikubwa ni kazi yako ambayo umetuahidi Abie, lakini mwisho una nini cha kuongea na mimi sasa? Hata swali la kuniuliza huna?
Swali la kukuuliza? Na unaipenda kazi yako brother, na kufuatilia. Una vipindi vingi au ulali?
Au suti yangu haina ushirikiano, inaulizana wa suruali inatoka Karume, koti Kariakoo basi.
Hapana. Sasa hivi chochote mtu anachokivaa kinaonekana kwa sababu hujui amebeba kitu. Hata ukiona mtu kavaa dekio inabidi ujue ni fashion.
Huwezi kujua. Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, muda mchache.
Abie, mimi nimefurahi kuwa na wewe na nachokusisitiza uendelee kuwa na nidhamu hiyo hiyo, uendelee kufanya kazi hivyo kwa kujituma, kwa sababu all in all we need to tufike ambapo tunataka kufika.
Asante. Yeah.
Funga kipindi basi. Ongea na Mtanzania anayekutazama.
Okay, napenda kuchukua nafasi hii kushukuru wewe uliyetumia muda wako wote kunitazama. Naitwa Abie Africa. Kama nilivyoongea, support yako ndio kitu cha msingi. Nipo tayari kufanya kazi nzuri na nakuahidi kazi nzuri. Mungu atubariki sote. Thank you.
Bado hujamaliza. Bwana, kama umekosa uhondo huu vizuri kabisa, tembelea YouTube yetu #TBC2, Hashtag TBC2, alafu pia unaweza ukatembelea social media zetu at TBC2 online, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambako huko kuna kila kitu, information zote za muziki wetu, information zote za kiburudani zinapatikana huko.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tena, Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV sauti ya radio. Chao chao. Nilikuwa na Abby Africa.
Yeah.
Yeah.
Thank you.